Kumwomba Mungu uongozi na ulinzi. E Mwenyezi Mungu, kwako naielekeza nafsi yangu, na kutumainia wewe, e Mungu wangu. Usiniache niaibike, adui zangu wasifurahie kushindwa kwangu. Usimwache anayekutumainia apate aibu, lakini waaibike wote wanaokuasi kwa makusudi. Unijulishe njia zako, e Mwenyezi Mungu, unifundishe nifuate unayoyataka. Uniongoze katika ukweli wako na kunifundisha, kwani wewe ni Mungu Mwokozi wangu, ninakutegemea wewe kila siku. Uikumbuke huruma yako, e Mwenyezi Mungu, uzikumbuke na fadhili zako kuu ambazo zimekuwako tangu kale. Usikumbuke dhambi na makosa ya ujana wangu, unikumbuke kadri ya fadhili zako, kwa ajili ya wema wako, e Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mwema na mnyoofu, kwa hiyo huwafundisha wenye dhambi njia, huwaongoza wanyenyekevu katika uadilifu. Naam, huwafundisha hao njia yake. Mwenyezi Mungu hutenda kwa fadhili na uaminifu kwa wale wanaoshika agano lake na maamuzi yake. Kwa ajili ya jina lako, e Mwenyezi Mungu, unisamehe kosa langu, kwani ni kubwa. Kila mtu aliyemcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamfunza njia ya kufuata. Mtu wa namna hiyo atafanikiwa daima, na wazao wake watamiliki nchi. Mwenyezi Mungu ni rafiki ya wale wamchao, yeye huwajulisha hao agano lake. Namwangalia Mwenyezi Mungu daima, yeye atainasua miguu yangu mtegoni. Unielekee, e Mungu, unionee huruma, maana mimi ni pweke na mnyonge. Uniondolee mahangaiko ya moyoni mwangu, unitoe katika mashaka yangu. Uangalie mateso yangu na dhiki yangu, unisamehe dhambi zangu zote. Angalia jinsi walivyo wengi adui zangu, ona jinsi wanavyonichukia kwa ukatili. Uyalinde maisha yangu, uniokoe. Nakimbilia usalama kwako, usikubali niaibike. Wema na uadilifu vinihifadhi, maana ninakutumainia wewe. E Mungu, uwaokoe watu wako Israeli, uwaokoe katika tabu zao zote. Amina.
Nasema asante. Chukua maiki. Nasema asante. Nyanyua mikono yako kwa Bwana.
Asante.